Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Tumesema ambao ni sawa, lakini ndio
Jana ulisema ikaniuma nikanyamaza tu nayo.
nauliza hivi, nikikuletea hicho kitabu ambacho tumenunua kwa duka la Catholic Catechism ambacho kinazungumzia kuabudu mchongo, utakubali?
Kuabudu mchongo.
Arish, ona hapa hivyo anasema tunaabudu mchongo, si ndio?
Masanamu, masanamu. Sio mimi nimesema.
What about Indians? Hawaabudu mchongo, ng'ombe.
Wale si Wakristo, wale si Wakristo.
Wachana na zile ni vitu zenye mtu ameona tu hivi na kaanza kuabudu. Sisi tunaabudu kenye ina exist.
Angalia. Ngoja.
Eh.
Hao si Wakristo.
Mariam ana exist.
Mungu anasema mtu akijiombea na akibelieve, God is inside them.
Angalia. Sasa sikiliza.
So how come tunaabudu mchongo?
Sasa swali ndio hili.
Mi naomba hapa mtumie Biblia maana naona watu wana guess sana.
Swali ndio hili. Sasa wanasema Biblia hii ni haiko sawa. Sasa nimeachana nayo. Lakini angalia, Wahindi na Wachina
Tunataka Bible.
Mimi sijakataa.
wako Christian, hao si Wakristo.
Mimi sijakataa hiyo ya Wahindi.
Unaona? Lakini tunazungumzia unajua huyu amesema hivi.
Wale wanaabudu ng'ombe, ng'ombe na unajua ni chakula.
Mmoja.
Sisi
Haya,
Lakini unajua
tunaabudu mtu mwenyewe.
tufanye hivi.
nazungumzia hivi.
Wacha mtu mmoja mmoja aongee ndio kuwe na mpangilio.
God is one.
Nazungumzia hivi.
Kwanza hiyo ya
God is one.
No.
salamu Maria. Guy!
Salamu Maria, God is one.
Iliuma.
Hizi concern, the concerns are genuine, eh?
Kwani you know? Na hiyo si ni Angel Gabriel alimwambianga.
Wapi?
Ndio.
Kwa kitabu gani?
Kitabu ndio sijui, lakini hiyo iliambiwa na nani, na Gabriel.
Hebu soma Luka 1:26. Hebu unajua
Ona soma hiyo penye nani Gabriel
Hakusema hivyo.
ndio hiyo nakupatia.
Venye Gabriel alimwambia, ndio hiyo
nani.
Haya, tusikie kama alisema hivyo.
tunasoma. Ndio hiyo tunasoma ya Gabriel. Sikiliza, tunasoma hiyo ya Gabriel kama amebarikiwa kuliko wanawake.
Haya, sikilizeni tu Luke chapter 1 verse 26, 27, 28. Sikiliza vizuri.
Inasema hivi 26 mwezi wa
Mwezi wa ngapi?
Hiyo Bible si
6 ashaweka doubt.
Haya, ende ulete yako basi.
Si uko na Bible hapa?
Tusikie.
Uko na Bible hapa?
Haya, soma yako.
Fungua hiyo yako.
Hatutaki internet Bible.
Maana hii yangu ameweka doubt. Soma hiyo yako.
Mimi niko na Bible yenyewe.
Haya sawa, hiyo soma hiyo. Soma hiyo.
Iko kwa nyumba. Bible yenyewe. Wallahi kuna Bible.
Haya, by the way, those things, vitu ambazo tunasema hapa, they are just real. Ni vile watu hawajaziona kwa Bible, that's all. Si ati kuna kitu mpya tunasema.
Lakini
Mnasoma.
Unaona? Unaona kama wewe umeshtuka.
Lakini hapo kwa Catholic,
Kama
Sasa katika hiyo kusoma yote Bible, katika hiyo kusoma yote Bible.
nadi hiyo nini? All Hail Mary si hadi iko kwa shule.
Hadi hiyo
ni sawa,
Sawa, iko kwa shule.
Holy Mary.
hatujakataa.
Huyo amesema hivi, wanasoma Bible sana. Ndio namuuliza hivi, katika hiyo kusoma Bible kote, umewahi ona hiyo Hail Mary the Mother of God? Ushaiona kwa Biblia?
Na kwa nini iliwekwa kwa syllabus kama iko kwa Bible?
Umewahi ona?
Our syllabus.
Kwa nini iliwekwa kwa syllabus?
Na swali ni hata kama iliwekwa kwa syllabus, mbona the disciples walikuwa wanaomba hivyo? Hata Jesus, even Jesus knew that Mary was her mother.
Wapi? Wapi? Wapi?
Si ndio? Hata pale hivyo
Wapi?
Now,
wanasemanga when the stars come.
the only problem is, you see, tumelelewa katika
Si ndio?
Yenye sisi hatuwezi prove na Bible, but tunajua Bible.
hizi vitu. Usijali hivi. Unaona kama the children of Israel, eh? Si unaona walizaliwa wakakaa Egypt for many years, 400 years, eh? They thought that was home, eh? Hata wakati walikuja kuambiwa we are now going home, hawakuamini because they had been raised in Egypt. The fact that tumezaliwa tukapata vitu does not make them true unless they are proven from the scriptures. Si unanipata?
Huyo anauliza which was the first church?
Yes.
Anauliza, ameuliza mara tatu nikimsikiza.
Eh.
Kanisa la kwanza ni lipi? Ndio anauliza.
Gani?
Catholic.
It was a Catholic.
Catholic.
Haya, tufanye hivi, eh?
Si not Catholic. SDA. Pale hivyo Jesus alisema aje, remember and keep the Sabbath holy.
Wanajigonga.
Ama ni aje?
Sasa huyu anakaribia.
Huyo anakaribia.
Haya, tufanye hivi ndio tupate answer.
Ni Catholic.
Haya, tupate answer hivi. Let us get the answer, eh? Listen.
Ndio hata Jesus alikuwa naomba.
Haya. Ndio tupate answer, eh? Hebu tupeana reasons. Kwa nini unasema ni Catholic? Just give some reasons.
Yeye amelelewa, amezaliwa katika hiyo dini, amelelewa hapo.
Hey, unaona?
Sasa yeye haoni kama inakuanga hivyo.
Now that does not make something to be true. The fact that umelelewa, unaona?
Hata sisi tumelelewa hapo, hata sisi,
Hata mimi miaka yangu ni 15 zaidi.
hata mimi vile naongea, mama yangu ni Mkatoliki, tumelelewa hapo, lakini si ukweli, hakuna ukweli hapo.
It does not make it a fact. Kitu ambacho inafanya kitu ikue fact ni kwa sababu Mungu amesema ama Biblia imesema. Sijui kama unanipata. Haya, Yesu alifanya ibada wapi mfano?
Ni kwa mountain.
Hekaluni.
Huyo mzee.
Eh?
Si ni mountain.
Yesu alikuwa anaenda ibada, kufanya ibada.
Si kwa temple
Temple, eh?
Ni sawa, alikuwa anaenda siku gani kwa ibada?
Haya, ya
Hii vitu si hata sisi hatuko mbali.
What we must agree ni ya kwamba the world is in confusion. Hiyo ndio kitu tunafaa kuagree.
Na huwezi mtu
Unaona?
Hakuna mtu anajua nini?
hapa anasema hapa ndiye alilelewa, hiyo ndiye alizaliwa naye.
Hakuna mtu anajua sasa.
Kuja?
Acha, hakuna mtu anajua ukweli sasa.
Only Jesus.
By the way,
Wewe
Na Biblia ipo inatuongoza.
acha niwaulize swali, mnatetea sana about SDA, si ndio?
hapana. Yes. No, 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 no.
Nyinyi mlikuwa born,
Tunatetea Biblia.
No,
si ndio?
Tulikuwa?
hapana. Hatutetei.
Si walizaliwa wakapata SDA inaendelea.
Hapana.
Mimi nilizaliwa Salvation Army. My dad was a pastor.
Huyu ni wa Salvation Army. Baba yake yako huko mpaka sasa.
Hata brother yangu mwenye nafuata ni pastor Salvation Army.
Mimi mama yangu bado wako. Unaona?
Wewe umesema baba yako ni pastor. Si umesema sahi?
Lakini simfuati kanisa.
Lakini wewe umesema wewe ni Catholic.
Eh, mimi simfuati.
Kwa hivyo ni pastor wa Catholic.
Alikuwa Catholic.
Baba yako alikuwa Catholic.
Alikuwa Catholic.
Akatoka.
So the Bible is to be our standard of faith and doctrine. Eh? Everything mtu anazungumza lazima tutoe kwa Bible. Hiyo tutakuwa safe. Unaona?
Lakini hata Mungu alisema, si ati Mungu alisema, Mungu alisema, Bible ilisema do not judge.
Bible. Hapa ni Bible.
Hebu wacha tusome hiyo verse maana huyu pia alitoa. Soma Matthew 7:7 7:1. Ngoja tu nikuweke sawa eh?
Sasa ubaya tukianza kufungua hiyo atasema si hapo.
Awe soma.
Hiyo haiko sasa.
Sikiliza. Na hiyo verse.
Watasema hii si ya kweli.
Internet Bible we don't agree. We agree in a real Bible.
Si tulete Biblia yenyewe iko hapo nini?
Aya, leta Bible.
Hiyo Bible yenye inataka ile Bible yenye maandiko ya
Ah.
Aya,
Catholic.
Wacha nilete.
basi wacha isomwe tuone kama inasema vile umesema.
Bible ni Bible.
Aya, soma Matthew 7:1.
Tulete hiyo ya Catholic.
Mm.
Wacha tulete hiyo ya Catholic.
Ya Kiafrika.
Ya Catholic.
Ustadi, simama hapa.
Unaleta Bible.
Huyu hataki, huyu
Huyu anakuja.
Eh, kuna Bible ya Catholic.
hataki. Huyu hataki.
Tumekataa. Mimi nataka ile ya
Nataka tulete
Mwalimu wangu.
Catholic yetu.
hiyo ya Catholic, si ni sawa? Ya Catholic ni sawa eh?
Eh, yenye iko na zile books 7 books zenye haziko kwa hizi Bible.
Yeah, lete ndasoma, ndasoma.
Sawa, wacha niilete.
C7 ni mingi, Maccabees, Tobit, Judith,
Ni 7. Ni 7.
Esdras.
Ni 7 ndio nakwambia mimi nazijua ziko 7. Si mingi, ni 7.
Basi taja taja zile unajua. You see, wakati Bible inasema do not, yes?
Ecclesiastes. Ecclesiastes.
Ecclesiastes iko kwa Biblia.
Wachana na hii Ecclesiastes hii ya.
Kuna Maccabees, kuna Wisdom.
Kuna ile ya Catholic.
Si mimi nakutajia, si ndio hizo?
Eh, ndio nakwambia si ziko 7.
Esdras.
Yeah, 7.
Kitu moja tunafaa kuagree, there is a lot in the Bible ambalo watu wame,
Umeona ni? We.
ndio hii Biblia ya Kiafrika, si ndio hii?
Hii ni ya Catholic hii.
Umeona ni?
Si tunasoma zote hizi.
Unaikubali?
Hebu leta nione kama ni ya Catholic.
Shika usome. Haya, fungua page.
Iangalie vizuri.
Mpaka nihakikishe ni ya Catholic. Kuna vitabu zenye nafaa kuangalia hapa.
Matobiti iko hapo.
Ziko hapo tu.
Eh,
Ziko tu hapo.
Na wewe umewahi
hii ni ya Catholic.
Umeikubali eh?
kuzisoma hizo Tobit?
Halisi unafungua page, yaani unaambiwa unasoma.
Umezisoma?
Si amekubali.
Sinazisomanga church. Kama tumeenda church napewa somo naenda kusoma.
Kwa hivyo wewe usomi. Haya, soma Matthew 7:7 7:1 hiyo ya. Ustadi umeenda mbele ya authentic hatari sana.
Praise the Lord.
Ah, huko bwana inakuwaje huko? Ama hiyo kanisa wewe ifanye?
Unajua kesho tutakuja na generator pale ndio pazuri. Unajua niliwaambia mapema.
Wewe imefungwa hiyo.
Sio inafanya.
Maana
Authentic word church haifanyi.
Hamna tatizo, kesho utabeba generator tutaleta hapa.
hatufai kuwa mbele ya nini?
Hapa ndio tutafanyia mkutano. Haya, soma Mathayo 7:1.
Lakini unajua hao wamesingiziwa hao wengine.
Haina tatizo.
7 inasema 7:1, njia ya kuelekea ufalme wa Mungu.
7:1. Ndio hii ustadi.
Msihukumu,
Si ndio hiyo? Msihukumu?
msije mkahukumiwa.
Si ndio
Si ndio?
Si ndio
nasema?
Do you?
tunasema, ndio tunasema mbona mnatuhukumu?
Haya, ngoja. Haya, ngoja kidogo.
Na nyinyi hamjahukumiwa.
Hiyo ni nini inaongelea hapo sasa?
Just a minute.
Atulie, mtoto mmoja tu.
Unajua mimi ndio nimetoa verse. Munisikize eh? Sikiza eh? Now let's compare. Let's compare Proverbs 31 verse 9. Sasa tuna compare. Unajua Biblia huwezi soma verse moja.
Ah ah, mimi sibajui na
Just a minute.
Proverbs. Kuku.
Madam sikiza.
Kuku.
Madam sikiza Proverbs 31 verse 9. Biblia inaposema usihukumu, Biblia pia imesema hukumu.
Inasema hivi.
Lazima upate balance eh? Sikia.
Hiyo hiyo Biblia Catholic inasema fumbua kinywa chako ukahukumu maneno ya haki.
Sikia hiyo hiyo Biblia ya Catholic eh? Ehe. Kwa? Unaona? So the Bible gives an opportunity. Hukumu lakini kwa haki. Fairly eh? Kuhukumu ni kusema hivi eh?
Verse 9.
Sikiliza, kuhukumu ile ile mbaya Biblia inakataa. Wewe unaenda motoni. Jehanam, utapotea. Unaona? Mimi nakuhukumu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye atahukumu. Lakini nikitoa maandiko, nikionyesha mtu soma Isaiah 58 verse 1. Ile ile Biblia imeruhusu ndio hii. Isaiah 58:1.
Hekima ya Yoshua bin Sira, wacha tutoke kwa Yoshua bin Sira.
Hatari sana.
50 inasema piga kelele yako, usijizuie.
8:1. Sikiliza. Piga kelele yako, usijizuie.
Paza sauti yako kama baragumu, uwahubiri watu wangu dhambi yao Na nyumba ya Yakobo
Ufanye nini? Ehe.
Umemwona?
makosa yao.
Sasa hiyo si kuhukumu, unatangaza hii ni dhambi, hii ni mbaya, hii ni mako. Hiyo hujaambia ule mtu unaenda kwa moto, unamwambia hii ni mbaya, hii ni uongo, wachana nayo. Hiyo tunahukumu kwa haki.
Ama ukikataa kuelewa utafungwa
Sasa hiyo ni kuhukumu, lakini kwa haki unasaidia ule jamaa. Lakini kuhukumu ambayo Biblia imekataa ni kusema wewe unaenda jehanamu, hakuna vile utaokolewa. Umepotea milele.
milele.
Did you get the difference?
Bado mnaongeleleanga hiyo moto. Bado mnatuhukumu Mungu. Juu mnasemanga hapo ni moto, hapo ni moto.
Hapana, sio hapa. Ukikataa the consequences.
Na bado sasa nyinyi mna judge na bado
Si unaona juzi nimefundisha hapa? Juzi nimefundisha Yesu ni mwana wa Mungu. Mwenye nakataa kuamini Yesu mwana wa Mungu, tunamwambia life. Jehanamu inakukondolea macho.
sasa hiyo si umemjudge.
Si ni Biblia, ni Biblia inasema.
Sijamjaji.
Ni Biblia sio?
We are just reading the scriptures, eh? John chapter 3 verse 36. Hebu angalia vile inasema basi.
Chapter 3.
Wameamuaje wale wazee? Verse 31. Bwana, leo mkutano unafanyika hapa hapa.
Hapa leo crusade iko hapa bwana.
3:36 Yohana. Unajua huwezi kujua.
Inasema amsadikie mwana anao uzima wa milele, asiyemsadiki mwana hataona uzima, ila hasira ya Mungu inabaki kwake.
Twende. Huja hukumu mtu, unamwambia wewe usipoamini Yesu wewe hasira ya Mungu iko kwako, jikoni unaenda.
Bible.
Niombe.
Hiyo ni Biblia.
Bible.
Basi pia mimi.
Lakini nyinyi mnafaa kuachia Mungu atuhukumu.
Hapo sasa amehukumu.
God ndo judge.
Si mna judge, nyinyi mnasemanga direct.
Yaani hata baada ya kusoma mafungu mawili bado umekwama hapo.
Bado mnaambianga watu direct. Kama ile mnaambia Waislamu, jehanamu inawakongoja.
Si kuota moto.
Akina mimi ndo ameniambia mo.
Unamwambia direct, unafaa kuachia Mungu ndiye amjudge.
Aje wakati
Wewe umeshafunza yako, umesema, umeongea yako.
Hii maandishi ni nani ameandika?
Mungu ameleta vitabu, ameandika kila kitu hapo ndani.
Umeongea ya, hii nakwambia tu unaongea yako, yako wewe funza tu penye usihati mtu, usiumize mtu na maneno yenye unasema.
By the way, wanasemanga God ndo aliandika Bible. Na mbona wanasemanga God aliinspire people to write the Bible?
Kwa kifupi wewe umeumizwa na maneno kama gani?
Nani anasema?
Amin.
Saidia nini kutoa maspika hii?
Kama hizo za Catholic. Hizo za Catholic ndio zinaniuma sana.
Samahani, wewe ni mmoja wetu?
Huyu jamaa umeona hapa, nafikiri ni pale kwa gasi.
Huyu jamaa nafikiri ni wa pale. Samahani sana.
Vyombo huko.
Sawa.
Sasa
Wengine watasikia.
mbele ya kanisa inakuwaje hapa?
Hapo mtihani.
Authentic.
Hapa si ni mtihani sana, si hata afadhali tungefanyia hapa.
Yesu ndiye atakuja na judge. Ngoja.
Lakini sasa mtu akifanya vitu opposite, unaona akijipiga kifua ati wachana na mimi, Mungu ndiye atajaji.
Mumeandika ama ndivyo hivi? Kama kuanzia ni makosa baada ya kuja amepotea Lakini ni makosa.
You see, there is a difference between faith and presumption.
Maana hapo
Kuna tofauti kubwa kati ya imani na kudhania.
mtu hata kwa mbele ya
Kaini na Abel. Si unaona Mungu alisema toa kafara ya mwana kondoo.
na hapa naona hata mtu ndio huyo ameenda kufungua.
Si walitoa? Mwingine si alidhania ako na imani. Kaini alileta vitu vyake, Mungu atakubali. Kwani alikubali?
Unaona hiyo
No, because alikuwa na dhania.
hapa hapa mbele ya hii gari.
Alikuwa na presume. So the real faith is based on thus says the Lord. Hiyo inaitwa faith.
Hebu shika hii.
Imani ya kweli imejengwa juu ya Mungu amesema.
Dada ya kwenu hii. Kwenu hii.
Hiyo ni yetu.
Unaona? Kwa hivyo imani ya kweli imejengwa juu ya Mungu amesema, sio mwanadamu. Sijui kama unanipata, madam. Hakuna mtu anahukumu mwingine. In fact, John 3:16 nasema for God so loved the world. So hata sisi tunapohubiri tunaonyesha watu upendo wa Mungu, lakini ukikataa vile Mungu anasema, si tunakwambia mahali utakuwa.
Nafai kumwambia.
By then niko na question according to that.
Kwa nini na Biblia? Okay, wacha tusikie. Yes.
SDS, mbona most of the SDAs wako na rules ati if a lady comes to a church should not dress in a trouser or a miniskirt or anything clothes.
Shika.
Na
But Mungu
Sasa hiyo ndio
akiwa huko nje,
anasema moyo ndo tunachukua, si mwili.
sasa kwanza umekanganyikiwa na vitu mbili. Hakuna verse kama hiyo Mungu anasema moyo ndio anachukua. The same Bible inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Umewahi soma? Umewahi soma? Umesoma. Kwa hivyo umesoma. Kwa hivyo Mungu akisema Deuteronomy 22:5 mwanamke asivae ya mwanaume, Mungu alikosea?
Na si wanaume wanavaa ya wanawake.
Kama gani? Mimi nimevaa ya mwanamke. Na nisaidie tu maana huenda sijui.
We ama ni nani? Labda hii yangu ni ya mwanamke na sijui. Ni gani hiyo?
Mnaonaje?
ukifika kwa nyumba utaingia kwa slippers za mwanamke.
Gani imeandikwa mwanamke?
Si bora uvae kenye inakaa
Si hata trouser ijaandikwa ya mwanaume.
Hebu
haijaandikwa.
atijaandikwa?
Haijaandikwa ya kijana, ama imeandikwa?
Imeandikwa.
Trouser haijaandikwa.
Hiyo ndio mada ilikuwa nifundishe leo hapa, ningekutolea mafungu yote hapa ya Biblia. Kwanza utashangaa. In fact, the Bible imetaja nguo ya mwanamke kwa jina. Did you know that?
Linda, Linda, Linda ni wrong ama?
Haya. Bwana authentic hapo mtihani shaka wangu.
Hadi hilo.
Hapo mtihani sana. Hapo msijaribu, msidhubutu.
Wewe kujeni hapa tuweke mkutano. Authentic hapo mtihani sana. Maandiko mtamwaga hapo, eh?
Mara
Koro uwinjo, madam. Tirio nade?
nyochwanyo chunye.
Ituo? Ng'ato chwanyi.
Dong nyochwanyo nyoro.
Ah, ko sawa, ko sawa.